Ziwa. We worship you, Lord. We give you praise. We give you glory. We give you honor. We give you worship. Sante Bwana wa mabwana. Pokea sifa Roho wa Bwana. Heshima ni zako. Oh. Ni nani asimame mbele zako? Nani akupinge? Watetemesha milima hata ziwa, nani akupinge? Ni nani? Ni nani? Inua sauti yako mbele za Bwana, mbele zako nani akupinge? Watetemesha, mesha milima hata ziwa, nani akupinge? Oh, ni nani? Ni nani simame mbele zako, nani akupinge? Watetemesha oh, milima hata ziwa, nani akupinge? Ni nani wewe? Ni nani asimame? Oh, watetemesha milima. Oh, ni nani? Oh, nani akupinge? Watetemesha milima hata ziwa yakupinge. Maana wewe ni mkuu, mwenye enzi twakuabudu. Maana wewe, maana wewe Kushukuru tena kwa uwepo wako, kwa uweza wako na nguvu zako. Heshima ni zako Bwana. Pokea Bwana utukufu wote, pokea Bwana heshima zote kwa neno lako ambalo tunaenda kulisikia Bwana mchana wa leo. Zungumza nasi Roho Mtakatifu, nena na maisha yetu e Bwana, hudumia nafsi zetu na roho zetu, ili sifa zikurudie wewe Bwana. Asante kwa Roho wako Mtakatifu mahali hapa, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Mpatie Yesu makofi, patie Yesu makofi. Amen. God bless you, praise and worship team. Mungu awabariki, mnaweza kukaa. Tunawakaribisha wote ambao wanaungana nasi katika mtandao. Jina langu Reverend Samora Kitengi, Abundant Life Center, huduma ya Soul Harvest Gospel Ministry. Tunakuja na neno la Mungu asubuhi ya leo ili kwamba usaidike na Mungu akupeleke viwango vingine. Naongea kuhusu maombi, naongea kuhusu maombi. Leo ni part 3, tumeita The Revelation of Prayer, ya kwamba ufunuo wa maombi, ufunuo wa maombi, kumaanisha kuna vitu ambavyo vimefichika kuhusu maombi ambavyo Mungu anatamani kama kanisa tukavijue na tukajifundishe, vitakavyoleta utofauti na baraka katika maisha yetu, haswa kwa kipindi na majira ambao tuko sasa. Kuna mambo mengi yanayoendelea katika taifa letu la Kenya, katika mashule, katika ulingo wa siasa, na kitu kikubwa ambacho naweza kukuambia ambacho unahitaji kufanya ni wewe kumjua Mungu na kudumu katika maombi ili Mungu akusaidie kuleta utofauti katika maisha yako. Kwa hivyo swala la maombi ni swala muhimu sana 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 sana. Maombi ni swala muhimu ambalo unahitaji kulielewa, unahitaji kulifuatia ili kwamba maisha yako yakauone utofauti wa Mungu katika maisha yako. Amen. Kwa hivyo tunaongea about the revelation of prayer, ufunuo kuhusu maombi, ufunuo kuhusu maombi, ufunuo kuhusu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi sana leo tutaongea kwa ajili ya kuangalia maisha ya Kristo, aliomba vipi na kwa nini Yesu aliomba. Ingawaje yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, ingawaje alikuwa na uungu, lakini ndani yake alidhamini sana maombi. Kwa hivyo tutajifundisha hayo, na ninaamini kwamba tutajifundisha kitu kipya leo, na Roho Mtakatifu yuko hapa kutuongoza katika somo la maombi. Kwa hivyo tutafungua kitabu Biblia zetu katika kitabu cha Luka, mlango ni wa 11, mstari ni ule wa kwanza. Luka 11 mstari ni ule wa kwanza. Luka 11 mstari ni ule wa kwanza. Tutaweza kuona pale somo ambalo litatuongoza na ndio litatupatia msingi katika neno ambalo tutakuwa tunalisikia leo haswa, na kando na kwamba tutaleta maandiko mengine, lakini hili ndio litakuwa msingi mkubwa wa somo letu siku ya leo. Biblia inasema katika Luka 11 mstari ni ule wa kwanza, inasema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Kwa hivyo anaanza na kusema ule mstari wa kwanza, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha kuomba, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kwa hivyo tunaona wanafunzi wake walitamani kujua kuomba. Wanamwambia Yesu, tufundishe kuomba. Yesu, tufundishe kuomba. Na wakati wanamwambia awafundishe kuomba, tayari Biblia inaonyesha kwamba Yesu alikuwa mahali akiomba. Maana inasema ya kwamba ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha kuomba, basi ndio akamuuliza swali. Kwa hivyo Yesu alikuwa mahali anaomba, na wakamwona, wakamfatilizia, wakaona kuomba kwake. Na baada ya kumwona akiwa anaomba, alipomaliza Ndio mwanafunzi mmoja anamfuata na kumwambia Yesu, tufundishe kuomba, tufundishe kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema katika ibada iliyopita ya kwamba walipokuja kwa Yesu kumwambia kwamba tufundishe kuomba, hawakuwa wanamwambia tufundishe kuimba, tufundishe kuabudu, tufundishe kuhubiri, tufundishe kuponya wagonjwa, tufundishe kukemea mapepo, lakini anasema tufundishe kuomba. Kuna kitu na umuhimu wa wao kufundishwa kuomba, na ndiyo maana tutaona leo kwa nini basi hao wanafunzi walitamani kufundishwa kuomba kando na kitu kingine chochote. Sawa, kuimba ni kuzuri, kuhubiri ni kuzuri, kutoa mapepo ni kuzuri, kuponya wagonjwa ni kuzuri, lakini waliona ya kwamba kitu wanachohitaji zaidi ni kufundishwa maombi. Wanamwambia Yesu, tufundishe kuomba. Kingine nilikwambia last time, maombi si karama, it's not a gift, si zawadi mtu anapewa. Yani kipawa mtu anatokelezea nacho tu anaanza kuomba. No, it's not a gift. Ni kitu ambacho lazima ukifanyie kazi na ukishughulikie. Maombi ni kitu ambacho unahitaji kukua, kukielewa na kukijua maombi. Bwana Yesu asifiwe. So ni kitu muhimu sana kuelewa maombi ni nini na kinafanya vipi kazi. Sasa tutaona leo, swali ni hili: kwa nini, why did the disciple wanted to be taught about prayer? Kwa nini wanafunzi walitaka kufundishwa kuhusu kuomba? Hilo ndio swali ambalo tunajaribu kujibu leo. Kwa nini wanafunzi walitamani kufundishwa kuomba? Kwa nini wanafunzi walitamani wafundishwe kuomba? Mgeukie mwenzako, muulize, mwambie tunataka kujua kwa nini wanafunzi walitaka wafundishwe kuomba. Hebu muulize mwenzako hilo swali. Amen. Sasa tutajifundisha kuhusu maombi katika njia hiyo ambayo tutaanza leo. Kwa nini wanafunzi walitaka wafundishwe maombi? Cha kwanza, number one. Kwa nini wanafunzi walitaka wafundishwe kuhusu kuomba? Number one, they saw the power and the results that came from Jesus' life. Ya kwamba waliona nguvu na matokeo yaliyoambatana katika maisha ya Yesu. Waliangalia maisha ya Yesu, na walipochunguza maisha ya Yesu, kuna nguvu walizoziona na kuna matokeo walioyaona kwa maisha ya Yesu, na kwa sababu ya hayo matokeo na hiyo nguvu walioiona, wakatamani na wao wafundishwe kuomba ili pia waone matokeo kama ya Yesu. Hiyo ndio pointi namba ya kwanza. Kwa nini walitaka kufundishwa maombi? Ni kwa sababu waliona nguvu na matokeo ya maombi ya Yesu. Sikiza, kinachojalisha si kuomba muda mrefu, si kupiga kelele kwa maombi. Baada ya maombi kinachoangaliwa ni matokeo, results. Mgeukie mwenzako mwambie kinachotakikana ni matokeo. Sasa kuomba ni kuzuri, lakini pia kando na kuomba Mungu kila siku, tunatamani tuone matokeo ya maombi unayopeana, results. Sasa walipoangalia maisha ya Yesu, wanaona nguvu zilizoambatana na maisha yake. When they look at the life of Jesus, they saw results. Wakijiangalia wao hawaoni matokeo yale Yesu aliyokuwa nayo. Wakaona hapana, kuna kitu tunakosa, kuna kitu tusichokijua ambacho Yesu anajua, na anapoomba anakuwa na matokeo. Naomba Mungu atusaidie kufika viwango vya kujua kuomba ili kwamba tuanze kuona matokeo.
Kulia kwako mama isiwe tu umelia ukapunguza machozi yako na hakuna matokeo. Ninachokuomba ni hichi, katika maombi yako uwe na matokeo. Results. Sijui kama mnanielewa. Kwa hivyo walipoangalia Yesu wakaona matokeo ya maombi yake, wakasema na sisi tunatamani matokeo kama ya Yesu, na njia pekee yake tunaweza kuwa na the same result ni yeye atufundishe anaomba vipi, kwa sababu akitufundisha vile anavyoomba, then we can be assured the same results. Kwa maneno mengine, formula ambayo Yesu alikuwa anatumia kwa maombi ndio ingewasaidia pia kupata the same results. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walipoangalia maombi na maisha ya Yesu yalikuwa ndio chanzo cha nguvu zake Yesu. Okay, number 2. Kwa nini wanafunzi wanamwambia Yesu tufundishe kuomba? Number 2, they saw Jesus praying differently. Walipomwangalia Yesu walimuona akiomba kwa utofauti. Kuna watu wengi ambao walikutana na wao ambao walikuwa wanaombaga. Kuna manabii walikutana nao walikuwa wanaombaga. Kuna mafarisayo ambao walikutana nao walikuwa wanaombaga. Kuna masadukayo, kuna walimu wa sheria ambao walikuwa wanaombaga. Lakini katika kukumbana na watu tofauti, walipokutana na Yesu, maombi ya Yesu yalikuwa tofauti. Sema maombi ya Yesu yalikuwa ya tofauti. Sema kwa sauti, sema maombi ya Yesu yalikuwa maombi ya utofauti. Regelea tena. Kwa hivyo maombi ya Yesu yalikuwa ya tofauti na watu wengine ambao walikuwa wanaomba. Na walipoona maombi yake ya Yesu ni tofauti, wakatamani pia katika maisha yao maombi yao yawe ya tofauti. Mungu atusaidie kwamba ni kweli tumeomba miaka mingi, lakini tuanze kuomba na utofauti. Tumwambie Mungu ya kwamba Bwana tunakuomba, lakini kuanzia sasa tuombe katika utofauti. Maana sikiza, wadini pia wanaomba, wachawi pia wanaomba, waganga pia wanaomba, lakini ni nini ambacho kitatutofautisha maombi yetu na ya kwao? Ni wakati maombi yetu ni tofauti na ya wao. Na nini kinacholeta tofauti? Ni kuomba kama vile Yesu alikuwa anaomba. Kuomba kama vile Yesu alikuwa ana. Inua mkono wako hivyo, sema Yesu nifundishe kuomba. Sema Yesu nifundishe kuomba. Sema Yesu nifundishe kuomba. Sasa tunaposema kwamba Yesu aliomba tofauti, kuna mambo fulani nimeangalia ambayo yanaashiria utofauti wa maombi ya Yesu. Kwa nini kwamba Yesu alikuwa anaomba tofauti? Cha kwanza, bado tuko namba 2, naomba uweke kama ni A, B, C. Kwa nini Yesu aliomba katika utofauti? A, maombi ya Yesu yalikuwa intimate. Yaani maombi ambayo yalikuwa yana mapenzi yeye na Mungu. Ya kwamba maombi yake hayakuwa maombi makavu, yalikuwa yamejaa upendo, yalikuwa yamejaa urafiki, yalikuwa yamejaa ushirika na Mungu. His prayers were intimate. Mara nyingi tunaomba lakini mapenzi hamna. Lakini Yesu aliomba akiwa na mapenzi ya Baba yake. Kila wakati alisema Baba yangu wa mbinguni. So his prayers were intimate. B, maombi ya Mungu ya Yesu yalikuwa personal. Maombi ya kibinafsi. Nasema maombi ya Yesu yalikuwa maombi ya kibinafsi. Maana leo wengi wetu tunangojea tutangaziwe maombi ya kanisa nzima. Tuambiwe jamani tutaomba siku ya Ijumaa.
Tutaomba siku ya Jumatatu. Lakini Yesu hakuomba, hakungojea kutangaziwa maombi ya mikutano. Aliamua yeye mwenyewe kuwa mtu wa maombi. So your prayer life must be personal. Maisha yako ya maombi lazima yawe ya kibinafsi. Usingojee watu mpaka waseme wanaenda kuomba, utajikuta hujaomba. Usingojee mpaka mchungaji atangaze maombi ya kufunga na kuomba. Jipangie siku za kufunga na kuomba, because your prayer life must be personal. Sijui kama mnanielewa. Geukia mtu mwambie maombi yako lazima yawe ya ubinafsi, mtu binafsi. Usijipime, maana watu hawaombi, hata wewe uombi. Fulani simuoni akija maombi, kwa hivyo hata mimi siendi maombi. Ni ujinga. Haleluya. Nasema hivi, hata leo mimi kama mchungaji, ukiniona siji maombi, usiache kuja maombi kwa sababu mchungaji haji maombi. Sikiza, prayers are personal. Maombi ni ya ubinafsi, ni maamuzi yako wewe, si ya makundi, si ya mkutano. So kwa nini Yesu aliomba tofauti? Kwa sababu alikuwa amechukulia personal, alikuwa na msukumo wa ndani. Nikuulize, ni nani alikuwa anamwambia Yesu aende kuomba? Kuna mtu alikuwa anamwambia Yesu, hii ndiyo masaa ya kuomba, Yesu rauka, Yesu kesha maombi? No. Tofauti na sisi, njoni muombe, njoni muombe wapendwa, siku ya Jumatatu njoni muombe, siku ya Alhamisi wa mama njoni maombe, wakina baba njoni maombi, vijana njoni maombi, Ijumaa tunafunga na kuomba, tunawatangazia kila siku. Prayers should be personal. Hivi nikuulize swali, tukiacha kutangaza hapa kila Jumapili kuwatangazia kuhusu maombi, mtaendelea kuja maombi? Geukia mtu muulize, wasipotangaza kuhusu maombi hapa church, muulize ataacha kuomba? Amesemaje? Ati hivi, unajua tukiacha kuomba, kutangaza hapa maombi ya siku ya Friday, tukinyamaza tusiposema, unajua Ijumaa itafika watu hawatafunga na hawataomba. Wacha nikwambie ukweli. Anasema vile wakutangaza ni kwamba hakuna kufunga, hakuna kuomba. And yet tulisema every Friday sisi kama kanisa ni kuomba na kufunga, hata tukisahau kuwatangazia. Sasa maombi ya Yesu yalikuwa personal, ndio maana maombi yake yalikuwa utofauti. Sasa wacha nikuonyeshe katika maandiko. Estela, tusomee. Sasa wacha tuone kwa nini maombi ya Yesu nasema yalikuwa personal, yalikuwa ya kibinafsi. Hakuwa anasukumwa na mtu aombe, alifanya maamuzi ya kuomba yeye mwenyewe. Matthew 14:23. Mathayo 14:23. Mathayo 14 mstari wa 23.
Nasema, naye alipokwisha kuwaaga makutano.
Ndiyo? Naomba tena uanze kusoma na usome pole pole na umaka hayo maneno kwa utaratibu. Ndiyo, anza.
Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake.
Ati ilipokuwa jioni alikuwa na kina nani?
Alikuwa huko peke yake.
Alikuwa na kina nani?
Alikuwa peke yake.
Alikuwa na kina nani?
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 Peke yake.
Regelea tena.
Naye alipokwisha kuwaaga makutano.
Hebu komea hapo. Tayari amekuwa na crusade. Wacha njia rahisi kukumbuka ni crusade. Yesu amekuwa katika mkutano wa crusade. Amehubiri, watu wamepona, watu wamefunguliwa, watu wamepokea neno. Baada amemaliza kuhubiri, endelea.
Alipanda mlimani faragani.
Tena Biblia inasema aliwaaga makutano.
Maana asingewaaga. Kuna wengine walikuwa hawataki kumwacha, kuna wengine walitaka tu kukaa na Yesu, lakini alipofika hapo akawaambia, jamani, tunaachana, mwende salama. Nimewahubiria, nimewaombea, nimewatoa mapepo, lakini jamani, tuonane kesho. Biblia inasema alipokwisha kuwaaga mkutano, alipanda mlimani faragani. Kiingereza inasema he went up into a mountain apart to pray. Niulize, niangalieni. Yesu ameaga mkutano, si ni kweli? Alafu akaenda wapi? Eh? Alienda wapi? Ha? Sokoni, kwa kikundi. Alienda wapi? Kanisani? Ah, si kanisani. Alienda wapi?
Mlimani.
Alienda wapi?
Mlimani.
Tena sikiza, unajua mlima ni lazima upande. Wajua mlima si mlima ni lazima upande, kumaanisha lazima ulipie gharama. Wewe ambaye unapenda maombi yasiyokuwa na gharama ni uongo. Yeye anaamua amechoka, lakini anapanda mlima kwenda kuomba. Tena Biblia inasema alipanda mlima faragani. Faragani inamaanisha nini? Sirini. Na utaangalia, tutasoma maandiko kadhaa, but you'll notice this. Mara nyingi Yesu alienda kuomba katika milima, ama Biblia inasema Yesu alikuwa anaenda kuomba in the wilderness. Wilderness ni wapi? Kwa jangwa. Nikuulize swali, kwa nini Yesu alikuwa anaenda kuomba mlimani? Alikuwa anaenda kwenye jangwa, alikuwa haendi katika sinagogi kuomba? Hebu nisaidie. Nyinyi ni wanafunzi jamani, nimewafundisha, unaweza tu kujua kwa nini. Aha. Okay, mojawapo ni kwamba anaenda mahali ambapo hapana starehe. Hebu niwaulize, ni wangapi wamejua kwamba ni vigumu sana kuomba nyumbani kwao? Na ndio maana hata mimi asubuhi morning glory ninakuja kanisani kuomba, maana najua as much na ningetaka kuomba pale kando ya kitanda kwangu, lakini sitaomba kama vile nimekuja kuomba kanisani. Maana utajikuta hata umelala kwenye pilo, kwenye godoro, Baba nakushukuru, Baba nakuabudu, wewe ni mwaminifu, najifunga blanketi, pokea sifa Bwana, pokea heshima, mwisho asante, alafu inakatika. Kwa sababu ni mahali ambapo pana starehe na ni rahisi sana kushindwa kuomba. Kweli ama uongo? Nikuulize, vile unaombaga nyumbani ndivyo vile unaombaga kanisani? Unajua nyumbani pia kuna lot of distraction. Unaomba unasikia mama, baba, unasikia umepigiwa mlango, oh, hakuna sukari, oh, haya maziwa hayajaja. Nakufundisha kitu. Sasa Yesu alienda kuomba mahali ambapo hapana starehe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka asubuhi ile baridi imekupiga, ukija morning glory, nakwambia hata kama ni usingizi unakuta ukifika hapo umeisha. Unajua unaweza kuanza saa ingine unatoka kwa nyumba ukiwa umefunga macho hivi nusu, unaenda kufungwa hivi, ukitembea ukifika hapo macho yamefunguka, maana baridi imekupiga. Kwa hivyo amesema kwamba sababu mojawapo kwa nini Yesu alienda faragani, mahali kwenye milima na kwenye jangwa, ni sababu alikuwa anaenda mahali ambapo hapana starehe. Ehe, sababu nyingine tunafundishana, ndio Mrs. Mwang'ombe. Okay, alitamani kuwe na effective communication na Baba. Of course tumeongea kwamba kusiwe na hiyo distraction. Sasa pointi ambayo nataka niilete, sababu moja nyingine ambazo kwa nini Yesu alikuwa naomba, alienda mahali ambapo kwenye milima na mahali ambapo kwenye jangwa. Biblia imesema vizuri, imesema kwamba akaenda huko peke yake.
Alienda kuomba mahali kulikuwa hakuna watu. Angalia, Yesu mara nyingi alikuwa anaendaga kuomba mahali hapana watu. He wanted privacy. Unajua, sijui kama umejua, saa ingine watu wanaweza kutuzuia kuomba effectively. Sometimes kwa sababu ya maombi inabidi ujitenganishe na watu ndio ujikute umeomba vizuri. Ah, hujanielewa. Sikiza, Yesu angesema naenda kuomba sokoni, my God, uwe na hakika asingeomba. Kila mtu angekuja, nitoe mapepo, mtoto wangu ni mgonjwa. Kama Yesu angesema naendea kuombea hekaluni, ibada ingegeuzwa, Yesu ashaingia. Lakini kwa sababu anajua Yesu anaenda mahali ambapo anajua hatafuatwa, anaenda mahali ambapo watu hawapo. Sikiza, watu hawaishi milimani. Najua Taita kuna watu wanaishi kwa mlima, lakini haswa milimani si mahali ambapo kuna watu. Kwa hivyo Yesu alienda mahali ambapo kulikuwa hamna watu, mahali ambapo anajua hata kama watu ni kwenda ni wachache kukutana na watu, kwenye jangwa na kwenye milima. Na ndio maana alipenda kwenda kuomba huko, ili awe na wakati peke yake bila kusumbuliwa, bila kuwa distracted. Maana mtu angekutana naye amwambie Yesu, sina pesa, niombee breakthrough. Lakini Yesu akajua itabidi niwe napanda mlimani ili niombe vizuri bila kusumbuliwa, nitabidi nijitenganishe na watu. Ndiposa anawaaga watu, anapanda mlimani, na Biblia inasema akawa huko peke yake. So maombi yako must be personal. Hakutaka umati wa watu aambie jamani, twendeni tuombe, twendeni tuombe. Hapana, aliwaaga na yeye akachukua hatua ya kwenda kuomba peke yake. Geukia mtu mwambie maombi yako lazima yawe na ubinafsi. Nimeona watu leo, watu wanapenda watu, they love the presence of people more than the presence of God. Watu wamependa kuwa katikati ya watu zaidi ya kuwa katikati ya uwepo wa Mungu. Sikiza, kama utatembea na Mungu na kuona matokeo, inabidi kuna mahali itafika utaacha kwenda na watu, utawaambia kwaherini, jamani, samahani, tutaonana baadaye, ili uende uwe na muda wako na Mungu. Prayers must be personalized. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima uwe na discipline. If you are not careful, utakuta watu ni story wanakuletea story, mcheke, muongee siku nzima, siku imeenda. Inabidi saa ingine uondoke kwa watu. Mgeukie mwenzako mwambie saa ingine inabidi ujiondoe kwa watu. Mi naona vile mnaambiana wengine siwaelewi. Hebu mwambie vizuri, inabidi saa ingine ujiondoe mbele za watu. Hebu muulize mwenzako, mbona umekaa serious hivyo? Muulize, mbona umekaa serious hivyo? Simwambie hebu nipe ka smile. Anakaa serious sana. Sasa saa ingine inabidi uondoke nini? Watu. Sasa Yesu anawacha umati na anaenda anakuwa peke yake. Hebu nisome tena. Soma tena hiyo andiko.
Nasema, naye alipokwisha kuwaaga makutano,
Leo hatuonagi watu wakiaga. Kwanza kuna wengine wakati wa maombi umefika, ndio shemeji amefika, mjomba ndio amefika nyumbani, ndio siku hiyo maombi wendi. Badala ya kumwambia shemeji naenda maombi, either twende pamoja kanisani tuombe ama ukae uningojee. Ni wangapi wanaambiaga wajomba wangojee, uende kwanza kuomba? Wangapi? Mimi nakwambia kwanza unashukuru Mungu, afadhali mjomba amekuja leo, siendi maombi. No, prayers must be personal. Endelea.
Alipanda mlimani faragani,
Faragani, private place,
kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake.
Alikuwa wapi huko?
Huko mlimani.
Alikuwa wapi pekee?
Peke yake.
Alikuwa Nataka sauti itoke.
peke yake.
Alikuwa Alikuwa Alikuwa
peke yake. peke yake.
Peke yake.
Wacha kuvunjika moyo. Mbona fulani hawaombi? Mbona hawaombi? Ni mimi peke yangu. Wewe sikiza, kama unamjua Mungu wako vizuri, utaomba peke yako. Yesu aliomba peke yake. Muulize, mwambie mwenzako, Yesu aliomba peke yake. Please, sijasema ni vibaya kuomba na watu, lakini usitegemee watu ndio uombe. Omba hata watu wakiwa hawako. Unajua mara nyingine mnakubaliana kama kikundi, kama kanisa, oh, njoni tuombe. Na kuna saa nyingine mnajikuta mko wanne, watano, hamko. Sikiza, hatuachi kuomba kwa sababu watu wamekuja wachache. Hata siku ambazo zimenyesha mvua, unakuta hata ni watu watano, bado tunaomba hivyo hivyo, maana it is a personal thing. Si eti kwamba ukija ndio tutaacha kuomba. Pole. Mgeukie mwenzake mwambie, ukiacha kuja maombi, sisi tutakuja. Naona umwambie kwa kumaanisha, mwambie usipokuja maombi, kuna watu watakuja kuomba. Na si kwamba ati maombi yetu hatasikiwa ati kwa sababu hauko. Nani alikudanganya? Prayer is a relationship between you and God. Kwa hivyo sikiza, uamue mwenyewe moyoni mwako ya kwamba I will come to pray. Hata watu wasipokuja, nitakuja mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu kwamba maombi ya Yesu yalikuwa tofauti because it was personal. Nachangia tena pointi nyingine katika hiyo personal ya Yesu maombi. Marko 1:34 na 35. Mark chapter 1 verse 34 and verse 35 also. Marko mlango wa kwanza mstari wa 34 na wa 35.
Biblia inasema, akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi.
Ati akaponya?
Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali. Akatoa pepo wengi.
Akawatoa wengi pepo.
Wala hakuwaacha pepo kunena.
Umesikia? Akawatoa wengi pepo, wala hakuacha pepo afanye nini?
Kunena.
Wala hakuacha pepo kufanya nini?
Kunena.
Akatoa pepo Bwana Yesu asifiwe.
wengi. Amen.
Ehe, endelea.
Kwa sababu walimjua.
Sasa nataka uone katika hiyo pointi ya 34 inaongea yale mambo ambayo Yesu alikuwa anafanya katika huduma. Anasema ya kwamba akaponya wengi. Baada ya kuponya wengi, Biblia inasema wenye maradhi mbalimbali, akatoa na pepo wengi. Ni huduma Yesu anafanya. Wala hakuacha pepo kunena kwa sababu walimjua Yesu. Walimjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa take note of verse 35, mstari wa 35. Nataka uone kitu hapo, nataka nikuonyeshe. Ehe.
Inasema, hata alfajiri na mapema sana, mapema sana, mapema sana,
Alfajiri na alfajiri na sauti yako, alfajiri na
mapema sana, mapema sana, mapema sana, mapema sana,
alfajiri na alfajiri na alfajiri na usichoke kusema alfajiri na alfajiri na alfajiri na mapema sana.
mapema sana, mapema sana,
Akafanyaje?
Akaondoka,
Akaondoka,
akatoka, akaenda zake,
akaenda zake wapi?
Mahali pasipokuwa na watu.
Ayayayayaya, akaenda mahali pasipokuwa na watu.
Amen.
Unamwona Yesu alivyo mwenye hekima. Alfajiri na mapema. In fact, Kiingereza inasema and in the morning rise up a great while before the day. Anapoongea kuhusu alfajiri, alfajiri ni ule wakati hata bado hakujapambauka kuwa na mwangaza, bado kuna giza giza, kuna karibia kuwa asubuhi. Sasa Biblia inasema akaondoka, alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu. Alafu akafanyaje?
Akaomba huko.
Akaomba wapi?
Huko.
We sikiza, kama Yesu alikuwa anaomba, mi nakuonea huruma wewe ambaye usiyependa maombi. Wacha niwaambie ukweli. Yesu kama alijitahidi kurauka kuomba, alafu wewe unajiona Mkristo hapa, oh, uko na power, uko na power, unajua kuomba na ndimi, wacha zako. Yesu alirauka akiomba, wewe ni nani uombi? Geukia mtu mwambie Yesu alirauka akiomba, wewe ni nani ambaye uombi wewe? Mwambie, mwambie. Ikiwa Yesu ni mwana wa Mungu na anarauka asubuhi kwenda kuomba, tena anasema anaenda mahali ambapo hakuna watu, kwa sababu anajua watu wanaweza kukudistract. Kuna maombi ya watu wote ni sawa, lakini leo elewa, lazima utenge pia muda wa kuomba peke yako, yourself, wewe mwenyewe. Anasema akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba. So tunaona maombi ya Yesu yalikuwa personalized. Alienda mahali ambapo ni yeye na Mungu, hakutaka watu. Ni yeye na Mungu, hakutaka watu. Bwana Yesu asifiwe. Hakutaka nini? Watu. Na alirauka asubuhi, alirauka asubuhi, alirauka asubuhi. Kingine ambacho nataka kusema kuhusu Yesu aliombaje tofauti, bado tuko ile namba 2. Waliona Yesu anaomba utofauti. Point C. Maombi ya Yesu yalikuwa powerful. Yalikuwa ni maombi ambayo yana nguvu. Si maombi tu yalikuwa yanapita hewa, hati maombi hewa. No. Kila wakati Yesu aliomba kulikuwa na matokeo. So his prayers were powerful. Maombi yake yalikuwa yana nguvu. Hakuna siku Yesu aliomba kitu hakikufanyika. Sijui kama umeona. Hii ni siri niliona kuhusu Yesu. Kwa sababu Yesu alikuwa ana spend time na Mungu na kumuomba kila wakati. Na alikuwa ana spend muda wake na uwepo wa Mungu. Mara nyingi alipokutana na hali ama situation, mara nyingi kwa sababu alikuwa ashaomba, alikuwa haombi sana. Sijui kama umeona, most of the time what Jesus did, alikuwa anashukuru. Sijui kama uliona hiyo. Mara nyingi Yesu hata ile siku ile ya mkate alisema Baba nakushukuru. Hata wakati wa Lazaro alisema Baba nakushukuru. He was just saying thank you. Yaani hii swala tulishamaliza. Tayari tulishatengeneza mambo kule tayari. Maana alishapanga vile siku inaenda. Na katika kucommune na Mungu tayari alikuwa ameona ni nini ambacho kinakuja. Sikiza. A place of prayer is a place of revelation. Mahali pa maombi ni mahali pa ufunuo. Sikiza, sijui kama unajua kwamba wakati umezama katika maombi na Mungu, Mungu anaweza kukufunulia vitu wakati unaomba. Mungu anaweza kukufunulia vile siku itakuwa. Mungu anaweza kukufunulia watu utakaokutana nao hiyo siku na jinsi unapaswa kufanya. So in other words, Jesus was already prepared for the day. Ndio maana tunasemaga in the morning when you come to pray, you come to command your day. Unakuja kuamrisha siku yako. Unakuja kupanga vile siku itaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa lolote litakalotokea halitakutikisa, maana tayari asubuhi kuna mambo ulikuwa umepanga, kuna mambo ulikuwa umetamka, kuna mambo ulikuwa umemwambia Mungu. Kwa hivyo anapotokea hubabaiki, maana unajua tayari ulikuwa na Mungu wakati wa alfajiri. Unanielewa? Kwa hivyo maombi yake yalikuwa ni maombi ya nguvu. D, katika hiyo namba 2, maombi yake yalikuwa effective, yalikuwa yanazalisha, ya kwamba ni vitu vilikuwa vinaonekana. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba maombi ya mwenye haki yanafanya nini? Yanafaa sana. Yakifanywaje? Yakiombwa kwa bidii. The effective, effectual prayers. Yakiombwa na bidii. Sikiza, kuna mahali maombi unaweka bidii mama. Maombi hayataki uvivu. Nasema Maombi hayataki uvivu, yanataka bidii. Watu wavivu hawaombi. Nasema watu wavivu hawaombi. Maombi yanataka bidii. Geukia mtu mwambie maombi yanataka bidii. Mwambie acha uvivu wa maombi. Si niwaambie ukweli, wengine mnashindwa kuomba hapa ni uvivu. Hamtaki kujituma, hamtaki kuweka effort, hamtaki kupia bidii. Na ndio maana ukishikwa na shida ndio tunakuona unaomba sana. Shida zikiisha hatukuoni maombi. Yaani you pray by crisis. Mungu akusaidie. Do not pray by crisis. Usingoje utokewe na shida ndio tukuone pastor, leo kanisa liko wazi, ninaweza pata ufunguo. Wewe sikiza, tuulize ufunguo kila siku. Ai, acha kuniangalia hivi. Mbona watu wananiangalia hivi? Kwa nini wewe? Hebu muulize, kwa nini wewe? Kuna wengine tutajua ni majira ya shida. Huwa tunasema na mke wangu, huwa kuna jinsi utajua hapa kuna kabaton kamefinywa. Sema kabaton. Kuna ka switch kamewekwa tap. Ukiona unajua tayari kuna kitu. Ukiona unaulizwa kama kuna ufunguo, pastor, kuna mtu kanisani. Kumaanisha kama sio changamoto usingekuja kuomba. Unakuja kuomba kwa sababu kuna shida, vitu vimekuinukia. Sisemi ni vibaya kuomba, lakini usingoje vitu vikuinukie. Sikiza, niliwaambia maombi saa ingine tunaomba ili kuweka kwenye benki, kwenye hazina. There is something called prayer bank. Kuna benki ya maombi. Geukia mtu mwambie kuna benki ya maombi. Haleluya. Tunawekeza hata kabla hajatufikia. Ikifika wakati huo hata hatuna stress, tunaenda tu tunaandika check, tuna withdraw, maana tuliwekeza. Haleluya. Nasema haleluya. Kuanzia leo anza kuwekeza katika benki ya maombi. Usingojee shida, usingojee utukanwe, usingojee uchapwe na upigwe na mume wako ndio uanze kuomba. Anza kuomba hata wakati hujapigwa, maana maombi ni zaidi ya kumuuliza Mungu mahitaji na shida. Sikiza, maombi ni mahusiano, maombi ni ushirika, maombi ni mapenzi. Unajua shida, tunafika hapo mahali. The problem is maombi leo watu wanaangalia in terms of nipe, nipe, niguse, niinue, nirushe, nipanue. Sawa, lakini maombi ni zaidi ya kupanuliwa. Maombi ni zaidi ya kufanikishwa. Maombi ni zaidi ya kubarikiwa. Maombi ni zaidi ya kuguswa. Maombi ni zaidi ya kupewa pesa. Maombi ni mahusiano. Tunamuomba Mungu maana tuna mahusiano na yeye. Tunampenda Mungu maana tunamuelewa Mungu na moyo wake. Tunamuomba maana we want his heart more than the things and the blessings that he can give us. Tunamuomba Mungu kwa sababu ya moyo wake, maana tunampenda na si kwa sababu ya baraka tunazopewa. Ndiposa hata tusipobarikiwa mama, tutaendelea kuomba. Hata kama hatutapona, tutaendelea kuomba. Hata kama hatutaona mafanikio, tutaendelea kuliita jina la Bwana. Maana maombi si kuuliza tu vitu tupewe, ni zaidi ya kuuliza. Haleluya. Muulize mwenzako, hivi wakati uliomba sana, ni nini kilikuwa kinakusukuma we kuomba? Hebu nijibu hilo swali. Muulize, kumbuka ule muda uliomba hapo kwa sema, niliomba. Muulize, ni nini kilikuwa kinakusukuma wakati huo ukaomba hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Najua mwanangu Peter, yale majira ya kwamba ndio anataka kuoa, lazima maombi yaongezeka naturally. Maana unamhitaji nani? Bwana sana. Ni mfano tu. Amekwambia aliomba sana wakati gani? Halo?
Aliomba sana wakati gani? Aliomba sana wakati gani? Ndambuki amesema aliomba sana wakati gani? To be sincere, amekuwa wazi. Wakati alikuwa na shida. By the way, umenotice hata wewe ukiwa na shida nyingi sana ukibanwa, ni wapi unakimbilia? Ni wapi unakimbilia? Tuambiane ukweli. Hata tunakuwa wiki hatukuonagi maombi ya katikati ya wiki, tunakuona umetokelezea, tunajua hapa kuna switch imewekwa top. Wapendwa, tufike mahali tumjue Mungu wetu, ya kwamba tunamuomba si kwa sababu ya shida, tunamuomba kwa sababu ni baba yetu, tumekuja kuwasiliana na yeye. Ndiposa Biblia inasema Yesu akawaambia ombeni hivi. Ombeni vipi? Ombeni, ombeni. Alafu akasema mseme nini? Baba yetu uliye. Jambo la kwanza katika maombi, na sijafika huko, ni part of the ya mafundisho. Anasema kwanza mseme Baba yetu uliye. In other words, first, maombi kitu cha kwanza ni mahusiano. Anasema ombeni hivi, Baba yetu. Unajua kuna watu ukisikiza maombi wakiingia hapa, anaingia Baba, katika jina la Yesu, navunja, navunja, nabomoa, nang'oa. Kabla ya kubomoa na kuvunja, maombi kwanza ni mahusiano. Anasema ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. When you come into the presence of God, notice inakwambia recognize that you are coming before the presence of your Father. Unapokuja maombi, mpendwa, leo sikia Mama Kimoto, ukija kwa maombi, cha kwanza uelewe unakuja katika uwepo wa baba yako. Kwa hivyo cha kwanza ni kwamba unapokuja maombi, wakati wowote unapoomba, elewa you are a family. You have a family. Nasema uko na familia, maana unamuita baba. Because mara nyingine nimekuta changamoto ya kwamba tunakuwa na matatizo wa Kristo kuomba because we do not know whom we pray to. Hatujui tunamuomba nani. Ninakufundisha siku nyingine Mungu kama baba inamaanisha vipi? Because I know sisi tumejua mababa si wazuri saa nyingine. Tumetokana na mazingira ambao ni mababa wajeuri, mang'aa, wenye kututesa. Lakini when you know God as your father, kuna vitu utauliza Mungu ukijua yeye ni baba yako. Sijui kama unaelewa ya kwamba hata mtoto wako kuna vitu akikuuliza, hata kama ni vigumu, kwa nini unaweza kufanya bidii ili umpatie? Unampatia kwa sababu unajua ni mtoto wako. Maana unajua usipompatia yeye ni nani atakaenda kumpatia? Wewe ndio mzazi. So you are responsible of your children. Na baba yetu naye anajua sisi ni watoto wake. Kuna vitu tukimuomba atatupatia, maana anajua sisi ni wa kwake. Sasa twende tumuombe shetani. Haya sawa, mafanikio shetani pia anapeana. Lakini kama Mungu wetu anatupenda na kama anasema anafurahishwa na mafanikio yetu, kwa nini Mungu asitufanikishe? Twende tutafute mafanikio kwa waganga ama wachawi? Number one, Mungu wako ni baba yako. Mgeukie mtu mwambie Mungu ni baba. Mungu ni baba. Na hiyo ni somo lingine la siku ingine, sijui lini. Ndiposa Yesu kila wakati alipoongea mambo ya mbinguni alisema baba yangu wa mbinguni, oh baba yangu wa mbinguni, oh siwezi kufanya ila kile baba alichofanya. Kwa nini Yesu alirefer every time my father, my father, my father, my father, my father, my father, my father? Maombi ni mahusiano na Mungu. Hiyo ndio definition nyingine. Maombi ni mahusiano na Mungu. Maombi si kuitisha vitu. Maombi si kuitisha mahitaji yako.
Kwanza ukisoma, ukiangalia vile Yesu aliwafundisha kuomba yale maombi, si kuna mahali amefika amesema na utupe mkate wetu wa sasa. Kuna mahali kwa maombi ambao unahitaji kuitisha mkate, lakini angalia katika hilo ombi inakuja wakati gani? Okay, mnajua ile Baba yetu uliye mbinguni, tunaijua, tunaijua. Haya, tuiseme sote. 1 2 3 start. Baba yetu wachia hapo, ya kwamba Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Yani maombi mistari ya kwanza is all about him, it's not about me. Relationship. Maombi yako zaidi kwanza ni Mungu, ni wewe, ni Mungu na upendo wake. Alafu anasema mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama yalivyo. Alafu ndio anasema utupe. Unaona, maombi ya kuitisha vitu inakuja baadaye, lakini wewe kila ukiingia kwa maombi ni kurelease fire na kuchoma wachawi. Si vibaya, inaweza kuwa unawachoma wachomeki kwa sababu hauna uhusiano na Mungu. Mungu hakujui. Wacha nikukumbushe kitu. Look at me. Let me give you a revelation. Kuna mahali tumesoma ya kwamba aliwaponya wengi na maradhi, akawatoa mapepo, hakuwaruhusu mapepo wanene, maana wali, tuinue sauti, maana wali. Kumbe kuna level ambayo mapepo pia Mzee Martin watakujua, lakini hawakujui hivi hivi, wanakujua kwa sababu ya uwepo wako uliobeba uwepo wa Mungu katika kukaa katika maombi. Huh. Ay. Maombi yako, unajua si kila kitu tunasoma kile tumeandika hapa, kuna revelations. Maombi yako yanakupatiaga an identity in the realm of the spirit. Hiyo ni fresh sasa. Maombi yako hii haiko huko, yanakupatiaga kitambulisho cha kiroho. Watu wanaoomba Mungu wa kweli, wanapotembea na Mungu kweli kweli, huwa wanapewa kitambulisho na ulimwengu wa roho na wajua. Sema ulimwengu wa roho na wajua. Sema pastor, ni kweli. Haya, wacha nikukumbushe hii. Wangapi wanakumbuka watoto wale wa Skeva? Watoto wangapi wale wa Skeva? Walikuwa wangapi? Walikuwa? Ehe. Wakaanza zoezi. Zoezi gani? Ilikuwa ni pati ya maombi. Maana unatoaje pepo bila kuomba? Kwa hivyo wakaanza kuwaombea wakitoa mapepo. Maana waliangalia wengine wakitoa mapepo wakasema, hati kwa jina la Yesu toka, fire, fire, sambaratisha. Wakasema haya, hata na sisi tunaenda hiyo ngoma kuinua. Wakaenda pia wakaachilia fire, toka kwa jina la Yesu, ng'oka. Biblia inasema mapepo ndani ya wale watu wakawaambia wale watoto wa Skeva, ni kweli mnaomba, sikatai, lakini Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, lakini nyinyi ni kina nani? Sikiza, kukaa katika uwepo wa Mungu kuna kupatiaga kitambulisho, it gives you identity. Sasa katika ulimwengu wa roho, mapepo wa kiskani, watoto wa Skeva hawaonekani mahali, maana si watu ambao walikuwa na uhusiano na Mungu, hawakumjua Mungu, hawakuwa na maombi na mahali na uhusiano na Mungu. Wao walikuwa wanaomba maombi tu kama ratiba, maombi tu kama mila, lakini Walikuwa hawamjui aliyekuwa anamuomba. Sasa wanaulizwa, tunamjua Paulo, Yesu tunamjua, nyinyi ni kina nani? Ninaomba Mungu akusaidie usiwe unaomba alafu shetani anakuuliza, hey, we ni nani? Hey, we ni nani? No, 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 no. Lazima ulimwengu wa roho utambue wewe ni nani, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, umebeba mamlaka, maana umekuwa katika uwepo wake. Kwa hivyo wakiskani wanaona hizi nyuso ni geni. Tumezoea wale watu wanaombaga, lakini si hawa wanawaskeva. Na kwa sababu hiyo wakasema leo tutawapatia fundisho ambalo hamtasahau, ya kwamba maombi usiombe tu, ni ujulikane. Wakatandikwa, halo, wakacharazwa. Mmeelewa? So maombi hatuombi tu, we get our identity from the relationship of prayer. Katika mahusiano ya maombi tunapata kitambulisho. Sikiza, ndio maana Biblia inasema Baba yetu uliye mbinguni. Kwa maneno mengine, Mungu, ninakuja kwako, wewe ni baba yangu na mimi ni mtoto wako. In other words, katika maombi tunajikumbusha kitambulisho chetu, that we are your children. Sisi ni watoto wako Baba, tunakuapproach kama baba. Kabla sijakwambia chochote na shida zangu, wewe ni baba yangu na mimi ni mtoto wako. Identity. Eh? Kitambulisho. Muulize mwenzako, mapepo wanakujua ama wanakujua tu kwa zile shida wanakupa? Mimi nilisema hivi na nishasema tena, nakataa kuomba na kuweka prayer point za shetani ndio niombe. Unajua saa ingine shetani anaweza kukupa prayer point, anakuletea shida, ndio unatengeneza prayer point. Number 1, nitaombea kuhusu mume wangu. Number 2, nitaombea kuhusu watoto wangu. Sisemi ni vibaya kuwaombea, lakini kwa sababu shetani amekugandamiza ndio unatengeneza prayer point. Mimi sitatengeneza prayer point sababu ya shetani, nitatengeneza kwa sababu nampenda Mungu. Singojei shida, singojei changamoto, ninaomba kabla changamoto. Kingine ambacho nataka kusema, Yesu aliomba kitofauti kivipi? Tumesema A, B, C, D, E ya mwisho hapo katika point number 2, ile aliomba kitofauti. His prayers were consistent. Kiswahili neno consistent huwa halitoki vizuri. Tutasema consistent ingawaje halibebi uzito. Consistent ni kama ni kujiendeleza, kama ni kudumu. Kiswahili lile Google likasema tidhabiti, kufuatilizia, lakini haileti ile yani ile uzito wa lile neno consistently. Yani ya kwamba, wacha nikupatie definition. Nimeangalia definition kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza the word consistent means this. Neno consistent inamaanisha hivi: always acting or behaving the same way. Acting or behaving the same way. Kutenda kazi ama kuwa na tabia fulani hiyo hiyo kila mara. Kila mara ni hivyo hivyo unafanya. Kila mara ni hivyo hivyo, tabia yako haibadiliki. That is consistency. Pia consistency inamaanisha to continue to happen or develop the same way. Kuendelea, matokeo yanaendelea hivyo hivyo. Kile kinachotokea leo kinatokea kesho, kinatokea kesho kutwa, kinatokea mwezi ujao, kinatokea mwaka ujao. Consistent. Kama vile mashule yanachomwa, kuna consistency. Umesikia? Ni kitu ambacho mfululizo kinajiregelea. Sikiza, definition nyingine inasema having the same standards. Kiwango kile kile. Sasa nasema hivi, maisha ya Yesu yalikuwa consistently, maisha yake ya maombi. Na shida leo Wakristo nimegundua wengi we are not consistent in prayer. Hatuko consistent na ndio maana tukianza mwaka maombi ya kufunga na kuomba, tutaona watu watajitoa maombi kuja hapa.
Kila siku jioni wakifunga biashara hawakosi maombi. Lakini baada ya hayo maombi ya siku 21 watu wanaacha kuja maombi because there is no consistency. Hakuna ile hali ya kuregelea yale ambayo yalikuwa yanafanyika. Hakuna hiyo hali ya kuregelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie consistency ya Yesu. Luke 22, Luka 22 na mstari wa 39 hadi 40. Luka 22, Luke 22 verse 39 to verse 40. Anasemaje?
Unasema, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Akatoka akaenda wapi?
Mlima wa Mizeituni.
Akatoka akaenda wapi?
Mlima wa
Nisikie sauti. Akatoka akaenda wapi?
Mlima wa Mizeituni.
Akatoka akaenda wapi?
Mlima wa Mizeituni.
Na huo ndio mlima kila wakati alikuwa anafanya nini? Kila wakati alikuwa anaenda wapi?
Anaenda kuomba.
Kwa huo mlima ambao ulikuwa unaitwa mlima Ehe.
wa Mizeituni. Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Ehe.
Kama ilivyokuwa desturi yake.
Thank you. Kama vile ilivyokuwa desturi yake.
Amen.
Yaani kwenda katika mlima Zaituni, it was not a one event. Biblia inasema kama ilivyokuwa tabia yake. Kwa hivyo Yesu alikuwa na mazoea na tabia ya kwenda wapi?
Mlimani.
Alikuwa na tabia ya nini?
Kwenda mlimani.
Sauti. Ehe, alikuwa na tabia ya
kwenda mlimani.
Alikuwa na tabia ya Kwenda
kwenda mlimani. mlimani.
Kwa hivyo sikiza. You know, consistency can give you is it predictability? Ile hali ya kuendelea unaweza kupredict kitakachotokea. Nitakuonyesha. Ehe, endelea.
Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Ehe.
Kama ilivyokuwa desturi yake.
Kama ilivyokuwa desturi Wewe desturi yako ni gani?
yake.
Mlima wako ni upi? Muulize mwenzako, we mlima wako ni wapi? Mlima upi unaendaga? Eh? Muulize mlima wake uko wapi? Na muulize desturi yako ni ipi? Do you have a habit? Umetengeneza desturi na tabia yako katika Mungu. Kama mnakumbuka, Biblia inasema Yohana na nani? Yohana na nani? Petero na walikuwa wakienda katika sala, maombi. Yaani kila hiyo time ikifika ungemuona Petro na Yohana. So ilikuwa ni tabia. Na wakati huo kama ungetaka kumuona Petero ungemkutia wapi? Kanisani. Unajua watu wanajua upendi maombi. Anajua ukitaka fulani nenda sokoni utampata sahizi. Hata wakati kuna ibada kanisani inaendelea, anajua atakupata kona gani, si kanisani. Halo? Halo? Kabisa anajua huyu kanisani sahi humpati. Lakini utamkuta kwa mahali wanapiga story kijiweni. Sasa anasema kwamba hebu soma tena.
Anasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Mlima wa Mizeituni.
Kama ilivyokuwa desturi yake.
Ilikuwa ni tabia yake.
Wanafunzi wake nao wakafuatana naye.
My God. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye, maana waliona huyu Yesu ana tabia ambayo si ya kawaida na umbo tofauti. Walipomuona Yesu anaelekea kwenye mlima, nao pia wakafanya nini? Wakamfuata. Wakafanya nini? Muulize, wewe unamfuataga nani kwa ajili ya maombi? Ha? Anasema anamfuataga nani? Ha? Anaangalia.
Fulani amefunga biashara anaenda. Acha na mimi nifunge. Kwa hivyo anasema wanafunzi wake wakafanya nini?
Wakafuatana naye.
Ehe.
Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Ombeni kwamba msiingie
majaribuni.
Kwa hivyo kama usipoomba ndio unajikutaga umeingia majaribu. Majaribu yanaongezeka ukiwa huombi. Geukia mwenzako mwambie, ukiwa huombi pia majaribu yanaongezeka. Yaani shetani anakuwa karibu karibu, anakuwa kama cousin, kama cousin, cousin hivi. Ehe, akamwambia ingieni, ombeni
msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao.
Yesu si mjinga. Ai. Wamemfuata. Lakini akamwambia jamani, ombeni msije mkaingia majaribu. Alafu Yesu ni mjanja. Sikiza, maombi saa ingine inabidi uwe mjanja. Geuka mwenzako mwambie hii maombi inabidi uwe mjanja. Unaona ameshawaongelesha hivyo, alafu Biblia inasema akafanyaje?
Akajitenga nao.
Akajitenga nao. Maana naona hawa jamani wa usingizi. Maana akirudi anakuta maana angekaa na wao pia angejikuta amelala. Sasa akaona hawa, mimi nitawaambia wajipange, lakini mimi najua kilicho mbele. Wacha mimi nijitenge na wao, maana swala la maombi ni swala langu binafsi. Akajitenga na wao. Ehe.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti, akaomba.
Ehe. Akapiga nini?
Magoti.
Akapiga nini? Ehe.
Akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki.
Akisema, Ehe.
Walakini si mapenzi yangu, bali yako yatendeke.
Ndiyo. Ndiyo. Alafu
malaika kutoka mbinguni akamtokea, akamtia nguvu.
Malaika kutoka wapi?
Mbinguni.
Akatoka wapi?
Akatoka mbinguni.
Akamfanya nini?
Akamtokea.
Akamtokea. Nikuulize, huyu malaika aliyoshuka alimtokea Yesu peke yake ama alitokea pia na wanafunzi wake?
Alimtokea Yesu peke yake.
Alimtokea nani?
Yesu peke yake.
Sikiza, maana Yesu ndo alikuwa serious, anamaanisha, na kwa sababu hiyo he got the revelation himself. Malaika alimshukia Yesu peke yake. Tunaweza kuwa tunaomba wengi hapa, lakini malaika akaamua kukushukia wewe peke yako. Ai. Ehe.
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba.
Akazidi sana Bwana. Yani akazidi, akazama katika maombi, akaendelea katika maombi. Ehe.
Hari yake ikawa kama matone ya damu.
Imagine.
Yakidondoka chini.
Ndio.
Alipoondoka katika kuomba kwake,
akaondoka kutoka kuomba kwake,
akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi.
akawacheki majamaa, Oh Jesus. Oh Jesus. Wengine wanatembelewa na malaika, wengine wamepiga usingizi. Haleluya. Mungu atusaidie jamani. Hatutalala wakati wa maombi, tutakuwa macho, tutakuwa macho. Sikiza, unajua Biblia inasema watch and pray. Watch and watch and why should you watch? Sometimes for you to pray effectively, you need also to watch. Huwezi omba vizuri wakati umelala. Anarudi hawa jamaa na wakuta wamelala. Ehe.
Kwa huzuni akawaambia.
Yaani Yesu mwenyewe akahuzunika. Hawa ndio majamaa niko nao hao. Hili ndio jeshi niko nalo hapa. Ehe.
Akawaambia, mbona mumelala usingizi?
Mbona mumelala usingizi? Ehe.
Ondokeni mkaombe.
Ondokeni mkaombe. Yesu anatuambia leo, ondoka mama, wacha usingizi, omba. Kanisa, ondoka, acha usingizi, nenda kaombe. Hiyo ndio amri Yesu anatupatia. Ehe.
Msije mkaingia majaribuni.
Ehe.
Sawa. Sasa sikiza. Yesu, Biblia inasema alipoenda maombi pale katika ule mlima, ilikuwa ni desturi yake, ilikuwa ni tabia yake. Ni mahali ambapo ungetarajia kumkuta Yesu. Niangalie nikupe ufunuo. Niangalie nikupatie kitu ulikuwa hujafikiria, nakwambia. Unafikiri ni kwa nini Judas ilikuwa ni rahisi kumsaliti Yesu kwa kupeleka wale askari wa Kirumi mahali Yesu alipokuwa? Ni kwa sababu maisha ya Yesu yalikuwa predictable, consistency. Alijua ya kwamba Yesu kila wakati anaenda kwenye mlima wa Zaituni kuomba. Kwa hivyo alipokubaliana na wale jamaa, maana wale jamaa walikuwa hawajui watampata wapi, akawaambia msijali, mi najua pale tutampata. Ndio akawaleta katika milima ya Mizeituni, because Jesus had consistency, na wakajua mahali pa kumpata Yesu ni kwenye ule mlima. Si Mungu akusaidie. Yaani mtu hata akisema fulani yuko wapi? Ah, huyo najua yuko maombi, huyo najua yuko kanisani, huyo haleluya, ya kwamba wakutafute wakupate ukiwa kanisani, wakutafute wakupate ukiwa kwenye maombi, wakutafute wakukute ukiwa kwenye maombi, wakutafute wakupate kwenye magoti. It was easy to betray Jesus because walijua haya masaa Yesu hutampata mahali pengine ila kwa mlima wa Zaituni. Sikiza, Daniel walipokuwa wameambiwa, sikiza, walimwangalia, it was consistency. Walijua huyu jamaa alikuwa anapenda kumwomba Mungu kila wakati, akifungua dirisha lake likielekea Yerusalemu na kuomba. Wakaona wamemtafuta makosa wakamshindwa, wakaamua kuweka sheria ambayo itamfunga Danieli. Akamwambia Nebukadneza aseme kwa huo muda aliyotangaza hakuna kuomba Mungu mwingine, because they knew huyu Daniel ana tabia kila siku mpaka aombe. Na Danieli aliposikia hivyo hakuacha kuomba. Consistency. Alisema hivyo, kando na sheria ya mfalme, lakini siwezi kuacha kuomba Mungu wangu. Biblia inasema akaendelea kufungua madirisha, akaendelea kumwomba Mungu. Ndipo hapo akashikwa na akatupwa kwenye shimo la nini? La simba. Consistency. You could predict that this man will pray. Hata tukimfanya nini, atabakia akiomba. Hata tukimsingizia, atabakia akiomba. Hata tukimfunga, atabakia akiomba. Because to him, prayer life was connection. Ha. Kwake yeye, maombi ilikuwa ni muungano na Mungu. It was not just saying things. It was his lifeline. Jerusalem, my lifeline, my strength, my hope. So umeelewa hiyo point ya pili kwamba Yesu, kwa nini walitaka wafundishwe kuomba? Kwa sababu Yesu aliomba kitofauti. Haya, tunaenda number point 3. Point number 3. Kwa nini wanafunzi wanataka Yesu awafundishe kuomba? Because they recognize their own needs and deficiency. Walitambua mahitaji yao na deficiency, uhaba wao. Walipoangalia vile Yesu anaomba, wakaona kwamba kuna kitu tumekosa. Ni kweli tunaomba, lakini there's something we are missing. Kuna kitu ambacho tumekikosa, na kwa sababu hatuna, tunatamani Mungu atusaidie kutufundisha ili hicho kitu tuwe nacho. Kuna kitu tunamuona Yesu yuko nacho, lakini sisi hatuna. Number 4, kwa nini wanafunzi wa Yesu Wakamwambia Yesu awafundishe kuomba? It was because prayer was central to Jesus' life. Maombi yalikuwa, Kiswahili tunasema ilikuwa ni nini? Kiini cha maisha ya Yesu. Maisha ya Yesu yalishikiliwa na maombi, na kwa sababu hiyo wakataka kujifundisha kuhusu kiini hichi cha maombi kwa ajili ya Yesu. Ndiyo maana tukisoma pale Marko 1:35 tumeona inasema early in the morning, asubuhi na mapema aliamka kwenda kuomba, because prayers to Jesus was central, ilikuwa ni kiini cha maisha yake. Luka 6:12 hadi 13. Nisomee Luka 6:12 hadi 13. Uone kitu kingine hapo kuhusu kwamba Yesu alithamini maombi sana na kilikuwa ni kiini cha maisha yake. Luka 6:12 hadi 13.
Inasema, ikawa siku zile,
Ikawa siku gani?
Zile, aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Sikiza tena. Akaondoka akaenda sokoni. Akaondoka akaenda wapi?
Mlimani.
Akaenda wapi?
Mlimani.
You need to find your mountain. Sisemi ni lazima uende ile milima ya Lesesia ama milima mingine, si vibaya, lakini si watu wote wanaweza kwenda kwenye milima. By the way, kuna wakati niliendaga huko, ni muda sijaenda. Unaona ule mlima mkubwa pale chini pale Lesesia ule unauona? Nilikaa hapo karibu siku 4 hapo juu hapo, na hapo hata miti mikubwa hamna, alafu jua ni kali, alafu pako wazi usiku. Unajua ni katika pia pale kuna beacon ya Kenya na Tanzania hapo juu, kuna baridi kali usiku hapo. Nilikaa nikiomba Mungu hapo, nikimtafuta Mungu. Sasa si kwamba maybe tutaweza kwenda milimani. Kando na ule nimeshaenda ule mwingine unaitwa nini ule wa kule? Ni Lotima. Nishawahi enda kule kwenye lile pango siku kadhaa nikajifichia kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hata ukitafuta wewe ni mteja upatikani. Unajua vitu vingine saa ingine tunaona kwamba ati lazima uwepo ndio viende. Ukiwa hauko vitu vitaendelea. Halo? Halo? Ukiwa hauko vitu bado vitaendelea. Geukia mwenzako mwambie ukiwa haupo vitu vitaendelea. Sasa sikiza. Biblia inasema kwamba akaondoka tena akaenda mlimani kuomba. Ehe.
Akakesha usiku kucha.
Asante. Akafanyaje?
Akakesha usiku.
Akafanyaje?
Akakesha.
Akafanyaje?
Akakesha.
Kwa hivyo kando na Yesu kurauka asubuhi kuomba, kuna mara nyingine alienda akakesha usiku mzima. Akakesha
Akiomba.
Akakesha akifanya nini?
Akiomba.
Akiomba. Na utaniuliza huo muda wote Yesu alikuwa anamwambia nini Mungu? Hebu geukia mwenzako, imagine, muulize hiyo kukesha yote mpaka asubuhi, Yesu ambaye ni Mungu alikuwa anaongeleshana nini? Muulize mwenzako, hiyo masaa yote walikuwa wanaongeleshana nini na Mungu Baba? Kukesha kote Yesu nini walikuwa wanaongeleshana? Haya, niangalie tena nikuulize swali lingine. Yesu alikuwa na shida? Yesu alikuwa na shida? Yesu alikuwa na matatizo? Sasa kama alikuwa hana, ni nini hicho alikuwa anaongeleshana na Baba usiku mzima? Nataka nikuonyeshe maombi ni zaidi ya kuuliza vitu na kumwambia Mungu shida zako. Wewe unajua ni shida, Baba ona, Baba niguse, ondoa Baba, badilisha mume wangu. Yesu alipokuwa anaongea na Baba usiku mzima, ni nini walikuwa wanaongeleshana? Kuna mtu anaweza nisaidia? Ha? Walikuwa wanaambiana nini na Mungu kukesha kote? Kuna mtu anataka kujaribu? Eh? Alikuwa na nini?
Anatafuta uhusiano wake na Mungu. Thank you, pigie makofi. Yani to Jesus maombi ilikuwa ni uhusiano. He wanted to spend time with his father. Ya kwamba Mungu nakumiss, mimi nataka tu kuwa na wewe. Hao watu si I want to be with you. Ndio nikasema maombi yanafika mahali yanakuwa ni mahusiano. Hatumuombi kwa sababu tuna shida, achana na shida. Tunafurahia uwepo wa kuwa katikati ya Mungu. So to Jesus it was a time to love God, to fellowship na kukumbuka muda mzuri tulipokuwa kule pamoja. Oh wow. Endelea. Ehe.
Hata kulipokuwa mchana,
Hata kulipokuwa
mchana, aliwaita wanafunzi wake.
My God, sijui kama unaona hiyo. Yesu ameenda usiku mzima. Sikiza, ndio maana uelewe pia kuna levels of prayer. Kuna maombi ya kuomba lisaa, kuna maombi ya kurauka, kuna maombi ya mchana, kuna maombi pia ya usiku. Lakini kile ambacho Yesu alikuwa anaenda kufanya kilihitaji maombi, kilihitaji maombi yasiyokuwa ya kawaida. Ndio hapo inasema kwamba akaomba usiku mzima. Sasa kingine nataka uone kuhusu maombi ilikuwa ni kini cha Yesu, praying before any major decision or activity. Yesu aliomba. Angalia kwa Biblia, kabla ya Yesu kufanya maamuzi yoyote makubwa. Unajua in life there are many decisions we make, but kuna decision zingine mazee lazima ufikirie sana na uwazi na uamue kufanya kitu cha sawa. Wangapi wenu wameshafika mahali pa kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya maisha yao? Hamjaifika hapo? Oh, Mungu akusaidie ufike. Hamjawahi fika mahali you need to make a major decision, na unafika mahali you don't know, niende right, niende left. Sasa Yesu wakati wowote kulikuwa kuna decision major, he used to spend more time in prayer ili amsikie Mungu anasema nini kuhusu kile anachotaka kuamua. Hakutaka tu kufanya maamuzi peke yake, alitaka pia kuhusisha Mungu, ajue Mungu unasema nini kwa hichi ambacho ninachoenda kufanya, hii biashara nayotaka kuanza. Mungu, nataka kusikia na wewe unasemaje kuhusu hiyo biashara, nianze ama niachane nayo? Si wengine tumeanza biashara hapa, nikikuuliza hukumuuliza Mungu kuhusu hiyo biashara. Pastor, unatuingilia. Sikuingili, sinakwambia. Ulipoanza kile ulikuwa unaanza, did you take time kumuuliza Mungu? Kuna mwingine alikuja, "Pastor, nimechoka, nimechoka pastor. Hey, mume wangu ananicheza, namwacha, namwacha, namwacha." Kaambia unataka kumwacha eh? Nikamuuliza, wewe unataka kumwacha, lakini umeshamuuliza Mungu ukasikia Mungu anasema nini kuhusu hilo swali? Mimi nimechoka. Si nimeamua mimi. Kaambia ni ujinga. Uenda ukamuulize Mungu anasema nini kuhusu hii hali wewe na mume wako. Ni wakati wa sawa wewe kuondoka ama ni kwamba ukae? Baadaye akaenda kuomba, maana tayari nilikuwa nishajua kusudi la Mungu ni nini. Baadaye alikuja anacheka, "Pastor, nimeamua siendi." Eh, uendi wapi? Siendi kwetu tena. Kwa nini? Mungu amenihudumia, amenisaidia, nimeamua kukaa. Nilikuja kuelewa kweli, ulikuwa unaniambia ukweli, nilikuwa tu ni makasiriko, lakini nilikuja kujua si kusudi la Mungu, nimekuachana naye. Na amekaa zaidi ya miaka 7 hajaachana na huyu, na alikuwa amesema amechoka, au naachana. Umesikia Mungu amesema nini? Mara nyingi hatuhusishi Mungu katika maamuzi. Sasa Biblia inasema kwamba Yesu ameamua kukesha usiku. Umeona Saa ingine anaenda usiku, saa ingine anaenda alfajiri, mchana, lakini hii particular day alienda saa ngapi? Alikesha Ehe, nikuulize swali, baada ya kukesha ni nini kilichofanyika?
usiku.
Ni nini kilichofanyika? Wasomee, hawajasikia hiyo verse.
Hata kulipokuwa kuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake.
Imagine Yesu kabla ya kuwachagua wanafunzi wake alikesha usiku wote maombi, na alipotoka maombi ndio alienda kuwachagua wanafunzi 12. Ndio maana anasema before any major decision or activity Jesus did, alikesha kwa maombi. Hata kama ni Mungu, lakini alihitaji kuomba kuwachagua wanafunzi wake 12. Umeona hiyo? Wapendwa, ombeni. Geukia mtu mwambie omba. Usipurukute tu ukaamua, hey, nimeamua. Umeamua, Mungu anasemaje? What does God say about that situation? Akawachagua wanafunzi 12 akitaka kujua Mungu ni vipi inakuwaje. Na nafikiri huo usiku akipambana na pale Mungu akimwonyesha katika wanafunzi 12, anamuona Judas na tayari anajua, anaambiwa. Unajua sasa ni conversation, eh? You know, maombi ni mawasiliano na Mungu, vile unaweza ongea na babako vile, si ndio? Nafikiri Yesu akamuuliza, sasa baba, inakuwaje huyu Judas ninamuona kule mbele ataniuza kwa vipande 30, si huyu tumtoe, mimi simtaki huyu kama mwanafunzi. Namuona baba anamwambia huyu ni muhimu, bila huyu Judas hutasulubiwa, na ile mission tunataka umwage damu, we mwachie huyu Judas. Alafu kile kilichomgonga Yesu zaidi, baba anamwambia Yesu, na imagine hata mimi niko katika mkutano hiyo conference, anamwambia sikiza, kando na Judas kuwa mwanafunzi wako, hakikisha unamfanya kuwa treasurer. Wewe unafikiri Yesu alikuwa anafikiria nini? Serious Father, are you serious? Huyu jamaa anisaliti, huyu jamaa ndio atupe, tumpe pesa. Na Yesu anaona, unajua nitadaiwa kodi na Kaisari na nikose kodi, sababu huyu jamaa atakula pesa, tutaanza kukomandi samaki zako kule, si tutolee mashilingi. Akaambia usijali. I think that was watu walikuwa wanaongea. Kwa hivyo Yesu akija akichagua Judas, alikuwa anajua anafanyaje. Alikuwa anajua kabisa huyu ndio atakayeni saliti, huyu ndio atakakuwa akiniibia pesa za misheni. Wakina mama wanatoa mapesa ya injili, Judas akiulizwa, Bwana hakuna pesa. We nikuulize wewe, kama ungekuwa Yesu, wangapi wangekubali Judas awe mmoja wa wanafunzi wake? Tuone mkono. Wewe ungekuwa Yesu, ungesema kabisa, ungekubali Judas awe mmoja wako? Hata mimi mchungaji wako sitaki, sitaki na simuelewi Yesu alikuwa anafanya nini. Ati mtu ambaye unajua atakusaliti na anakula mahela, lakini alitaka kusikia moyo wa Mungu. Niangalie nikupatie revelation na nimalizie, bado hata sijafika halfway ya kile nilikuwa nafundisha leo. This ndio kitabu ni kitakuwa kina mambo mengi. Niangalie, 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 niangalie. Sikize. One assignment of prayer, mojawapo ya utendakazi wa maombi. Through prayers we get to know God's heart. Katika maombi Zemati ndio tunajua moyo wa Mungu. Sikiza, niangalie tena. Tunapoomba si kwamba mahitaji yetu na matamanio yetu yatimie ama tuyapokee. Niangalie tena. Tunapoomba si kwamba matamanio yetu tuyapate ama tuyapokee, lakini pia katika maombi ni sisi kujua matamanio yake. Not only do we want to receive our desire from God, but also we want to receive his desires for your life.
Tunataka pia tupokee matamanio yake kwa maisha yako. Umesikia eh? Tunataka fanya nini? Hebu nirejelea, nimesemaje?
Pokea matamanio yake.
So it's not only obtaining what we desire, but also becoming aligned to what he desires. Ya kwamba Bwana anataka hichi, lakini pia tutake kujua Mungu naye anatakaje. Unaweza kuwa unataka kitu hataki. Do you know it's possible? Kwamba kile unataka si kile Mungu anataka. Unafikiri kila kitu ukitaka ndio Mungu anataka? Hello? Ndio maana maombi yako hayajibiwi mengine, kwa sababu unaomba vibaya. Maana si moyo wa Mungu, si moyo wake hayo maombi yako. But when your heart ikishikana na moyo wake, even your desires become his desires. Matamanio yangu yanakuwa matamanio yake. Ndio maana Biblia inasema delight in the Lord your God and he shall fulfill the desires of your heart. Ya kwamba ambatana na umpende Mungu na atatimiza matamanio yako. Kivipi? Si kwamba atatimiza tu matamanio yote. Moyo wako ukiwa sawa na Mungu, hata vitu unavyotamani vinakuwa ni vile ambavyo vinakubaliana na mapenzi ya Mungu, yanakuwa ni matamanio ya Mungu. Matamanio yangu yanakuwa ni matamanio ya Mungu. He fulfills your desires because in that level your desires are his desires. Fika mahali kwa maombi ya kwamba matamanio yako yatakuwa ni matamanio ya Mungu. Sijui kama mnapata, ndio namalizia na hiyo statement. Ukisoma Luka 22:42, Luka 22:42, hiyo ndio tunamalizia hiyo point nikielezea. Fika mahali matamanio yako yawe ni matamanio ya Mungu. Luka 22:42, Yesu anapoomba katika ile shamba pale katika ile mlima wa Zaituni, anamwambia Bwana, ikiwezekana niondolee hichi kikombe mbele yangu. Lakini baadaye, hayo ni matamanio yake, lakini baadaye anakumbuka kwamba maombi si matamanio yangu kutimia, ni mimi pia kuelewa na kukubaliana na matamanio ya Mungu. Anasema lakini isiwe ni mapenzi yangu, ila mapenzi yako yatendeke. Ya kwamba kweli Mungu nataka hichi, lakini kama hakiambatani na moyo wako na akili yako na mapenzi yako na kusudi lako, hata kama nataka Bwana usinipatie. Nachotaka kutoka kwako ni kile cha mapenzi yako, ni kile unachotamani, ni kusudi lako, ya kwamba Bwana si mapenzi yangu ila mapenzi yako. Ufike mahali mapenzi ya Mungu yawe ni muhimu, kipaumbele zaidi ya mapenzi yako, zaidi ya matamanio yako. Matamanio ya Mungu yawe ndiyo kila kitu kwa maisha yako. Ninakuombea leo ya kwamba ufike mahali mapenzi yako yaambatane na Bwana. Yale unayotaka ni yale Mungu anayotaka. Yale unayofikiri yawe ni yale Mungu anayofikiri. Yale unayoyachukia yale ndiyo yawe Mungu anayoyachukia. That your heart has been aligned to his purpose, to his will, to his heart. Hai, hamwelewi. Hicho ndicho Mungu anachotamani. Tufike mahali ndio nataka hii, lakini mapenzi yako ndio muhimu. Sawa eh? Ha? Hana akamuomba Mungu na aliomba Mungu kwa muda mrefu ampe mtoto ili kieleweke. Kielewe, watajua. Na mimi pia na kizazi wataelewa, watajiju. Wamenicheka kwa muda mrefu, wamenisengenya kwa muda mrefu, watajua na mimi ni mwanamke. Mungu hakujibu, Lakini siku ile alipoenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, nipe mtoto na ukinipa mtoto wa kiume nitakupatia wewe. Yaani nimefika mahali si mimi nataka tena, wewe nipatie nikupatie wewe, maana wewe unahitaji mtoto, wewe unahitaji nabii, wewe unahitaji mtumishi, nipe nikupe. Aliposema hivyo, hiyo ndio siku ya mwisho alipotoka huko akaenda kubeba mimba. Kwa sababu gani? He aligned his purpose with the purpose of God. Aliunganisha mapenzi yake, matamanio yake yakaambatana na Mungu. Na Mungu akafanya. Inawezekana Mungu hajajibu kwa sababu maombi yako hujaambatanisha na mapenzi yake. Saa ingine jiulize na umuulize Mungu, hichi ninachokiomba Mungu kinaambatana na mapenzi yako? Hichi ninachokiomba kwa ya majira kulingana na wewe Mungu, what do you have to say? Mungu unasemaje? Namalizia kwa leo hapo, tutaendelea tena. Naamini kuna kitu umejifundisha kwa wewe unayenitazama, ya kwamba maombi ni ufunuo. Maombi ni zaidi ya kuuliza vitu na kupewa vitu. Maombi ni mahusiano. Maombi ni kujua mapenzi ya Mungu. Maombi ni kumpatia Mungu kipaumbele kwa makusudi lake zaidi ya kile tunachotamani. Maombi ni kukubaliana na mapenzi na matamanio ya Mungu zaidi ya mapenzi yetu. Ni ombi langu ya kwamba unapoomba mtazamo wako utabadilika. Utaacha kumwomba Mungu kwa kutaka vitu, kwa kutaka baraka ambazo si mbaya, lakini kutaka kuwa na wakati na Mungu na kumsikia Mungu. Maombi si kumwambia tu Mungu, kumwambia tu, talking to God is also listening to what he say. Maombi si kumwambia tu Mungu, pia maombi ni kukaa na kumsikia Mungu, unasema nini kwa hili ambalo ninalokuomba, ambalo mara nyingi hatuna muda wa kutaka kusikia anasemaje. Ni sisi kumwambia, kumwambia, alafu tunamwacha, alafu tunasema hajajibu maombi. Pengine ungempa muda ukamsikia anasema nini. God has got something to say in every situation in your life. Ana kitu anachotaka kusema kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia neema ya kukusikia kupitia maombi, ya kwamba maombi yatakuwa ni uhusiano na ushirika na huyu mtu ambaye ametazama. Neema yako ikamfikie, mtie nguvu na kumfundisha kuanza kuomba kama Yesu, na maisha yake yabadilike. Asante maana umesikia. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mungu akubariki sana tutakapokutana tena. God bless you. Tumpigie Yesu makofi.